Kuna stori za kusisimua kwenye maisha na kuna stori zinazohuzunisha kwenye maisha na kuna stori zinazotufundisha nini maana ya maisha. Stori ya leo ni kuhusu watu ambao hawafurahii maisha wanayoyaishi au maisha walionayo kwa sasa, kwa kudhani kwamba watu wengine wana furaha zaidi kwenye maisha yao kuliko wao. Kaa na mimi mpaka mwisho kukusimulia stori hii. Hapo zamani palikuwa na kunguru ambaye hajayafurahia maisha yake. Alikuwa juu ya mti akimwaga machozi. Bahati nzuri au mbaya, kwa chini palikuwa kuna monks amekaa. Yule monks alisikia kama maji yanamdondokea kichwani. Ilibidi ainue kichwa chake kuangalia juu. Akamwona kunguru akiwa katika huzuni analia. Akamuuliza, rafiki yangu, una matatizo gani? Mbona unalia? Akamwambia, siyafurahii maisha yangu. Ama hakika maisha yangu hakuna anayenipenda. Kila mtu akiniona ananifukuza. Sijui ni nini. Hakuna anayenilisha chakula changu ni kile kwa tabu. Naona ni bora kufa kuliko maisha ya kuishi. Monks yule aliingiwa na huzuni na kumwambia, rafiki yangu, inabidi ujifunze kuwa na furaha katika hali yoyote ile unaopitia kwenye maisha. Lakini kunguru yule hakuelewa maneno mapana ambayo aliyatoa yule monks. Hakuelewa kwa muda huo. Akamwambia, nikusaidie nini basi? Kitu gani unahisi nikikufanyia utakuwa na furaha? Akamwambia, naomba unibariki niweze kuwa batamaji. Nahisi yule ana furaha zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo naomba unibadilishe kuwa hivyo. Akamwambia, kabla ya kukubadilisha, nenda kamtafute yule batamaji, muulize kuhusu maisha yake. Kunguru yule aliondoka ili kumtafuta batamaji. Hatimaye alimtafuta akiwa anaogelea. Akamwambia, ewe batamaji, umebarikiwa kuwa mweupe, una ngozi nzuri, kila mtu anakupenda. Nahisi wewe ni ndege mwenye furaha kuliko wote katika hii dunia. Akamwambia, rafiki yangu, si kweli. Kuna rangi nzuri katika dunia. Mimi mwenyewe naichukia hii rangi yangu nyeupe, si chochote, si lolote. Nadhani kasuku kabarikiwa rangi nzuri zaidi kwenye maisha yake kuliko mimi. Hebu kamuulize, huenda yeye ndo ndege mwenye furaha kuliko mimi. Aliondoka na kumtafuta kasuku. Hatimaye alimpata akamwambia, ewe kasuku, wewe ni ndege uliyebarikiwa vitu vingi, rangi nzuri, kila mtu anakupenda. Akamwambia, si kweli. Rangi yangu inaniponza mimi, watu wananifanya niishi katika keji. Nafungiwa na kuwa siwezi kutembea. Kwa hiyo maisha yangu yamejawa huzuni, kila siku ni kukimbia ninapomwona binadamu, sifurahii. Nahisi ndege mwenye furaha huenda ni kasuku. Hebu nenda kamuulize, maana ana uzuri mwingi. Kunguru yule alipeperuka umbali mrefu kumtafuta kasuku, kumtafuta tausi samahani. Na hatimaye alimuona, akaanza kumsifia kwa uzuri aliobarikiwa kasuku yule. Akamwambia, ama hakika wewe ni ndege mzuri, una kila kinachostahili. Kasuku yule alikaa kwa dakika kadhaa na kumjibu kunguru, hapana, mimi sio ndege mwenye furaha katika hii dunia. Kuna ndege nahisi wana furaha zaidi kuliko mimi. Uzuri wangu nilionao, manyoya yangu na rangi zangu zimenifanya kila siku niwe nafungiwa na binadamu kuja kunitembelea. Siwezi kuruka, siwezi kwenda popote. Kwa maisha yangu kila siku ni humu humu tu. Siku moja na mimi nilitamani kuwa kama ndege ambaye anakuwa free katika maisha yake. Anazurura tu. Anaweza kwenda popote anapopataka. Akamwambia, wewe unadhani basi ni ndege gani mwenye furaha zaidi katika hii zoo? Yule tausi akamwambia, humu ndani hakuna ndege mwenye furaha hata kidogo. Kunguru alistaajabika kusikia maneno hayo. Akaona mbona kila mtu hana furaha. Akamwambia, basi ni nani mwenye furaha? Akamwambia, sidhani kama kwenye furaha ndani ya hii cage au ndani ya hii zoo. Yule kunguru aliweza kupata maneno yenye nguvu ndani yake na kuweza kurudi mpaka kwa yule monks. Baada ya kurudi akamwambia, ewe monks, sitaki tena kuwa kitu chochote kwenye maisha yangu. Naomba unibakize niwe kama nilivyo. Tunajifunza nini? Kwenye maisha yetu tunakumbana na matatizo mengi sana.
na kuanza kujifananisha na watu ambao hamna sababu ya kujifananisha nao au kujilinganisha nao. Pindi unapojilinganisha utakuwa ni mtu ambaye huna furaha. Ridhika na maisha yako. Inabidi ukubali jinsi ulivyo. Kubaliana na hali unayoipitia kwenye maisha yako, kwani kila mtu hafurahii maisha aliyonayo. Ukimwona mtu ana maisha mazuri, usijifananishe naye hata kidogo kwa kudhani ana furaha juu ya maisha yake. Mtu mwenye furaha ni yule anayeridhika na maisha yake. Ridhika na ulicho nacho, utakuwa ni mtu mwenye furaha kwenye dunia. Tujifunze kukubali tulivyo, tujifunze kukubali tulichobarikiwa. Jipende, jithamini. Hata huyo unayemtamani naye anatamani kuwa mwingine. Asante kwa kunisikiliza na kupenda.